Chungulia chungulia ikiendelea kwenye kasha hili, ndani ni vifusi tu, majivu sasa yakizagaa kote kwenye kasha hilo ambalo lilikuwa afisi za polisi wa utawala. Eneo hili ndilo lilikuwa seli ambapo wakili Kimani na watu hao wawili waliouawa wanakisiwa kuzuiliwa.
Being a container that had a cell, it was and not gazetted really as a police station. It was a hold-up area for a while before one is actually taken to Mlolongo police station.
Swali ibuka likiwa, kwa nini afisi na seli hiyo ndizo zilizochomwa kwenye kambi hii ya polisi wa utawala ilhali majengo haya mengine yalisazwa? Je, tukio hilo lilinuia kuharibu ushahidi uliokuwa kwenye kasha hilo ambalo tayari lilikuwa limewekwa utepe wa kuonyesha kuwa ni eneo la mkasa na halistahili kuvurugwa?
As residents, we can only perhaps suspect it was to destroy the evidence. But we would like really the police and other goodwill agencies, we understand FBI who are here, to perhaps dig in even deeper why this had to happen.
Ikiarifiwa kuwa Jumamosi iliyopita maafisa wa upelelezi wa jinai walikuwa hapo na kuonekana kuchukua chembe za ushahidi kutoka kwenye kasha hilo. Walioongoza maandamano yaliyosababisha kuteketezwa kwa kasha hilo bado hawajakamatwa. Polisi wakimsaka mbunge wa Mavoko ambaye aliongoza maandamano kutoka Mlolongo hadi Syokimau.
Sio ati ni lazima ukamate mtu exactly in a situation ambayo it was very charged, ambayo inaweza leta mambo nyingine. I can assure you hawa watakamatwa na hakuna kitu Kenya kinazuia, but ukitaka kukamata mtu lazima you put together the evidence ambayo ita sustain a charge.
Maafisa wanne ambao wanazuiliwa na polisi walikuwa wakijulikana vyema na wenyeji wa Syokimau.
Senior Sergeant Leliman equally conducted patrols within Syokimau. As officials of Syokimau Residents Association, we once in a while could call him when we could not perhaps reach the OCS whenever there is an alarm within Syokimau. Mr. Chebulet is well known equally to us, Corporal Chebulet. He, in fact, came just after we had completed the Shelter Now project. That's almost a month and a half ago. Sylvia is equally well known to us. She has been here, but only a couple of weeks. I don't think she has even completed a month. Charles, though I've not met him in person, but he also came just recently to this particular police post.
Wenyeji wa Syokimau walishirikiana kujenga kituo hicho cha polisi ambacho kimekuwa hapo kwa miaka 7 sasa na kiliwagharimu takriban shilingi milioni 7. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.